Katika mazungumzo hayo, Dr. Obasanjo amempongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya katika uongozi wake, ikiwemo kupambana na rushwa, kuimarisha utoaji wa elimu, kuimarisha miundombinu, kuongeza nishati ya umeme, kuimarisha usafiri wa ardhini na angani, na jinsi wadau mbalimbali wa ndani na nje wanavyopaswa kuelewa juhudi zinazofanyika. Dr. Obasanjo amesema Mheshimiwa Rais Magufuli amedhihirisha kuwa kiongozi imara wa kusimamia mambo muhimu yenye maslahi kwa nchi yake, na amebainisha kuwa licha ya kwamba maendeleo ya nchi hayapatikani mara moja, lakini kwa muda mfupi Dr. Magufuli amefanya juhudi kubwa za kuimarisha maendeleo na huduma za kijamii na kukiimarisha chama chake cha siasa. Mapema Rais Magufuli amepokea hati za utambulisho za mabalozi watatu walioteuliwa kuziwakilisha nchi zao baada ya waliokuwa mabalozi wa nchi hizo kumaliza muda wao. Waliowasilisha hati ni balozi wa Jamhuri ya Korea hapa nchini Mheshimiwa Cho Taix, balozi wa Malawi hapa nchini Mheshimiwa Gladi Chembe na balozi wa Brazili hapa nchini Mheshimiwa Antonio Augusto Martins. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.